بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون، احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufika leo Ijumaa hii ya nne, ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaaban, mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ikiwa leo ni Shaaban 24 mwaka 1447 Hijiria. Khutba yetu ya leo tumeipa jina mambo mazito matano ndani ya munajat, ndani ya maneno ya kumsemesha Mungu, ndani ya dua inayojulikana munajat Amiril Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Munajati hii tumejaribu kuchagua mambo matano mazito ya kuuaga mwezi huu wa Shaaban. Lakini kabla ya kuanza kuyaangalia hayo mambo matano, naomba ni yatafsiri haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Surat Swafat aya 20 mpaka 24, ambayo yana mahusiano makubwa na haya mambo matano ndani ya munajati ya Amiril Mu'minin. Mwenyezi Mungu akiwazungumzia watu waliomkufuru, waliokwenda kinyume na maelekezo yake, na wakastahiki watu hao kuingizwa motoni, wakastahiki mwisho mbaya. Mungu anawasemesha wakati wamekusanywa, wakati wakiwa katika mahshar. Mungu anawaambia siku hii ya leo ndiyo siku ya kupambanuliwa kila kitu. Siku hii ya leo ndiyo siku ya kubainishwa kila kitu, kuwekwa vizuri.
Na siku hii mlikuwa mkiipinga, hamiamini, ima moja kwa moja au hamiamini sio moja kwa moja. Hadha yaumul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'budun. Watakusanywa wote hawa wapinzani waongo, watu wabaya, na familia zao na wake zao na watoto zao, watakusanywa wote pamoja. Lakini sio wao tu na wake zao na watu wao na marafiki zao, la, wama kanu yaabudun, na yale waliokuwa wanayaabudu na kuyatanguliza mbele kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watasimamishwa na wataulizwa, hawatoachwa hivi hivi. Katika munajata Amiri al-Mu'minin, mambo matano mazito. Jambo la kwanza ni pale Amirul Mu'minin ambaye alikuwa akiisoma munajati hii na wanawe baada yake, kwenye kile kipengere anachozungumzia siku atakaposimamishwa mtu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku uko mbele za Mungu unaulizwa, na anayekuuliza ni yeye. Anayekuuliza na kupa maswali ni yule ambaye anakutambua kuliko wewe mwenyewe. Hii ni nukta ya kwanza, nimeliona ni jambo zito katika munajata Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anaposema Amir, ilahi kaanni binafsi waqifatun baina yadayk waqad adhallaha husnu tawakkuli alaik. Kisimamo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili zito katika mambo matano mazito ndani ya munajati ya Amiri al-Mu'minin ni tendo la al-i'tirafu bidhanb. Amirul Mu'minin anatufundisha kwamba moja sifa ya toba, mtu anayetaka kutubia Mungu amsamehe madhambi yake, ni al-i'tirafu bidhanb, ni kukiri makosa. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani mwenyewe anasema, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim, Suratul Maida aya 74. Kwani hivi watu wanaomkosea Mungu, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, hivi hawatubii kwa Mungu, hawarejei kwa Mungu, hawakiri makosa yao kwa Mungu wakamtaka msamaha? Wallahu ghafurur rahim. Na Mungu na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mno, mwenye huruma. Al-i'tirafu bidhanb, kukiri madhambi, kukiri makosa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufik, atupe na uwezo sote tuweze kuitekeleza ibada ya hija inshallah. Katika mustahabbat za a'mal za ibada zinazofanywa siku ya Arafa ni Muislamu, ni alhaji kusimama kwenye jua pasi na kizuizi chochote juu, alafu akawa anahesabu madhambi yake aliyomkosea Mungu. Mungu, siku fulani nilifanya jambo kadhaa, siku fulani nilifanya kitu kadhaa, Mungu naomba msamaha wako. Al-i'tirafu bidhanb. Munajata Amiri al-Mu'minin, ilahi in afauta faman aula minka, faman aula minka bidhalik wa in kana qad dana ajali.
Walam yudnini minka amali faqad ja'altu al-iqrara bidhanbi ilayka wasilati. Jambo la pili zito katika mambo matano mazito yaliyopo ndani ya munajata Amiri al-Mu'minin. Lakini jambo la tatu ni al-iftidah, ni kufedheheshwa. Katika mambo ya maajabu ya Mungu ni kumfedhehesha mja wake. Aliyun katika dua Kumail tunayoisoma Lailatul Jumua, anamuomba Mungu, anamwambia wala tafdahni bikhafiyi mattala'ta alayhi min sirri, Mungu nakuomba usinifedheheshe kwa yale makosa ambayo wewe unayatambua lakini watu hawayajui. Nikiwa peke yangu faragha, Mungu ninakukosea, lakini ninapotoka mbele za watu naonekana mtu safi na salama ambaye hana makosa. Mungu usinifedheheshe. Katika mambo mazito ya munajata Amiri al-Mu'minin Ali inayotakiwa kusomwa ndani ya mwezi wa Shaabani hususan, na walikuwa maimamu wenyewe wakiisoma, ni jambo hili la kufedheheshwa. Ilahi qad satarta alayya dhunuban fi dunya wa ana ahwaju ila satriha alayya minka fil ukhra idh lam tudhhirha li ahadin min ibadika salihin fala tafdahni yawma alqiyama. Maneno mazito na ya kutisha. Lakini nukta ya nne au mambo manne au jambo la nne katika mambo mazito matano ndani ya munajati ya Amiri al-Mu'minin ni swali ambalo limejaa katika riwayat ya kwamba siku ya Kiyama kuna mambo hautonyanyua mguu, lazima utaulizwa. Katika mambo utakayoulizwa ni an umrihi fima afna, umri wako umeumaliza kwenye jambo gani? Miaka 60 aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeitumiaje? Je, umeitumia katika kumtii au umeitumia katika kumwasi? Wa an malihi, Allahu akbar. Lakini mali uliyokuwa nayo umeichuma chuma kwa njia gani? Wa fima anfaqa, na umeitoaje? Umeitumia vipi? Amirul Mu'minin katika munajati yake maneno mazito, ilahi waqad afnaitu umri fi shirrati sahwi ank wa ablaitu shababi fi sakrati tabaudi mink. Nukta ya tano au jambo la tano na la mwisho zito katika mambo mazito ya munajata Amiri al-Mu'minin ni an-nadhar, ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuangalie. Allahu akbar, jambo kubwa. Macho ya Mungu, uwezo wa Mungu, uono wa Mungu uwe na sisi muda wote, ni jambo kubwa.
Mungu akiondoa kuto kutuangalia, unaona kitakachotokea ni kitu gani? Kula yaumin huwa fi sha'ni, alafu hana habari na wewe. Munajata amiri lmuminin, ilahi unzur ilayya nadhara man nadaitahu faajabak wasta'maltahu bimaunatika faata'ak. Turudi katika nukta yetu ya kwanza inayozungumzia, nukta ya kwanza tumesema ni kusimamishwa mbele za Mungu. Sasa tuko mbele za Mungu, tumesimamishwa. Uko umesimama mbele za Mungu siku ya hisab. Ilahi kaanni binafsi waqifatun baina yadaik, Mungu ewe Mola wangu, kana kwamba naiangalia nafsi yangu, waqifatun baina yadaik, nimesimama mbele yako, lakini kwa sababu Mungu wewe una huruma kubwa na unawaangalia waja wako, waqad adhallaha husnu tawakkuli alaik, kisimamo changu kimefinikwa ni kitu kimoja tu, sio ibada zangu nilizokuwa nazo, wala sio amali zangu nilizozifanya, la, ni kwa sababu Mungu nakutegemea wewe, sina tegemeo jingine. Ilahi kaanni binafsi waqifatun baina yadaik waqad adhallaha husnu tawakkuli alaik, lakini Mungu nakutegemea wewe, hilo ndilo ambalo linanipa nguvu, sina jingine. Faqulta ma anta ahlu, ukanieleza kile unachokipenda, ukanisemesha kwa lolote unalolitaka wewe. Wataamadtani biafwik, wataghammadtani biafwika, la ilaha illa Allah. Lakini Mungu ukaniona mimi ni mtu nina makosa kweli, nilikukosea, lakini ukanikumbatia kwa huruma yako. Huyu bwana anaswali siku moja moja, mara anaswali, mara anaacha, mara anaikamata njia iliyonyooka, mara anafanya makosa. Lakini ulichobeba, umebeba tawakuli, kumtegemea Mungu kwamba ana huruma. Mungu ukanigubika kwa huruma yako. Ilahi kaanni binafsi waqifatun baina yadaik. Katika sehemu ngumu na sehemu ya kutisha ni kile kitendo cha kwamba tumesimama mbele ya Mungu. Sio tumesimama, umesimama mbele ya Mungu, alafu anakuuliza yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu watakaposimama mbele za Bwana wa viumbe. Baadhi ya aya tutasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale tuliyoyatenda tumeyasahau, lakini tumesimama mbele za yule ambaye hasahau. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masiku haya yaliyobakia ya Shaaban, Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuweza kutekeleza yale yanayotakiwa kuyatenda ndani ya siku chache zilizobakia. Ilahi amin.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na nguvu kuweza kuisoma munajata Amiri al-Mu'minin kwa haya masiku yaliyobakia na siku nyingine, kwa sababu ina maneno mazito yanayohamsha hisia za mwanadamu ambazo daima siku zote anajisahau yuko wapi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie mwisho mwema, atufungulie milango ya riziki, atusamehe makosa yetu, atupe nguvu na uwezo wa kutokumkosea katika umri wetu uliobakia, lakini atuangalie siku zote, asituache peke yetu hata dakika moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.
العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يا محسن قد أتاك المسيء إلهي، تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله، أستغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على محمد وآل محمد، واعمر قلبي بطاعتك ولا تخزني بمعصيتك، وارزقني مواساة من قترت عليه من رزقك بما وسعت علي من فضلك ونشرت علي من عدلك وأحييتني تحت ظلك. وهذا شهر نبيك سيد رسلك، شعبان الذي حففته منك بالرحمة والرضوان، الذي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدأب في صيامه وقيامه في لياليه وأيامه، بخوعا لك في إكرامه وإعظامه إلى محل حمامه. اللهم فأعنا على الاستنان بسنته فيه ونيل الشفاعة لديه. اللهم واجعله لي شفيعا مشفعا وطريقا إليك مهيعا، واجعلني له متبعا حتى ألقاك يوم القيامة عني راضيا وعن ذنوبي غاضيا. قد أوجبت لي منك الرحمة والرضوان، وأنزلتني دار القرار ومحل الأخيار. اللهم صل على محمد وآله محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد.
الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين.
الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. محمد وآل محمد.
صل على محمد وآل محمد. دعاء الله، دعاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، إله واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده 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 أنجز وعدا ونصر عبدا وأعز جندا وهزم الأحزاب وحده. فله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد.